Watu wana Israeli kule jangwani, aliwapatia chakula akawapatia na maji. Ngoja na mimi sasa ninywe hayo maji. Baada ya kukaa sasa, malaika ametumwa, mpelekee mtu fulani maji, mpelekee Josefu maji. Anafika pale Josefu hayupo. Mpelekee Berina maji. Ukifika pale umkuti. Alikuwa analia siku nyingi chakula, sasa hivi chakula chake ndio hichi, unapeleka pale hayupo, na kiti chake pale alipokuwa amekaa, amekaa mtu mwingine. Acha nikwambie siku ya leo, kuwa mwaminifu kwa Mungu, waamini watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anapokufundisha kitu, mtumishi wa Mungu anapokuelekeza kitu, kitii, kifuate, na kuambia utafanikiwa. Nikwambie utafanikiwa. Zungumza na shida yako, iwekee sadaka yako, utaona inafunguka, inafunguka, vinafunguka. Mimi nimekuambia tu iwekee sadaka yako, sijasema amount. Ili tatizo langu lazima niitolee sadaka ya kuteketeza, nijimalize, jimalize. Napenda sana hilo neno la jimalize la kaka yangu yule. Na Mungu atafanya kweli. Mbona ukienda kwa mganga unajimaliza? Mungu wetu ni Mungu wa wivu, anakuangalia, anakuchunguza, anasema kabisa, huyu mbona alienda huku na huku na huku, alitoa 700,000, akatoa milioni, akatoa 500,000, hapa unakuja kutoa 1,000. Huyo Mungu wa 1,000 sawa, yupo, lakini wewe umejimaliza shida yako hiyo kweli? Ndio maana unaona unachelewa, vitu vingine havifunguki. Kwa maana kwamba angalia kutokana na hali uliyokuwa nayo, hali uliyokuwa nayo, sio ukakope nijimalize basi, ngoja nikakope kwa mtu anipe hauna 100,000, hauna 10,000, hauna shilingi 20,000, sasa unaenda kukopa ili nikatoe sadaka, haitakubalika. Iweke, idundulize hiyo, nenda kaitolee sadaka. Mungu atakujibu on the spot, wala usinikasirikie. Bali mimi ninachokuambia nakuambia jinsi ilivyo. Toa, kuwa mwaminifu wa Bwana, pokea muujiza wako. Kaa hapo, pokea muujiza wako. Muujiza wako unakuja. Mwambie Mungu asante, hakuna kuchelewa, una wakati wake, lazima utafika. Mwambie Mungu, yaani mimi hapa sitoki, hapa mimi umenileta mwenyewe, sitoki, utanipa. Kuwa na hiyo imani. Haleluya. Waisraeli waligeuka nyuma na kumwabudu miungu mingine. Waligeuka nyuma kuabudu miungu mingine kwa sababu waliona kwamba inachelewa, wanachelewa kufika nchi ya ahadi. Mbona tunaambiwa tu kila siku nchi ya ahadi, tunaenda kula asali, tunaenda kula sijui maziwa, mbona tunachelewa? Kwa nini tusiende kwa mganga wa kienyeji? Wameenda hapo, wameona, wamepita sehemu, wamekuta kwenye msimu wameandika kuna mganga hapa ana haleluya. Kwa hiyo kwa nini tusiende huko? Kwa nini tusichukue hii namba hii? Kwa nini tusiende huko? Kumbe ndio unapoteza dira kabisa. Kwa hiyo hapo tunaona ya kwamba namba 5 inatuambia kwamba Waisraeli waligeuka nyuma na kuabudu miungu mingine. Nehemia sura ya 9 mstari wa 18. Haleluya. Naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri. Tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu. Wanamwabudu ndama, alafu wanasema ni Mungu wao ambao aliowatoa Misri na kuwaleta pale walipofika. Una kitu gani wewe hapo ulipo? Hiyo tatizo lako kwa nini aliishi? Hebu lichunguze siku ya leo. Kwa nini ugonjwa huo unazidi kung'ang'ania tu? Sikate tamaa. Mungu yupo na anaweza na anatatua magumu. Yaani yale mambo ambayo hukutarajia Mungu kukufanyia, leo Mungu anaenda kukufanyia. Lile jambo ambalo ulikata nalo tamaa kabisa, ambalo haliwezekani, unataka kuacha Mungu, unaenda unataka kwenda kwa miungu mingine. Acha, acha mwana wa Mungu.
Nisikilize hii sauti, acha, hebu mfuate Mungu. Mungu utamsikia atakachokuelekeza. Siku ya leo unamsikia kwa kupitia nani? Kwa kupitia watumishi wa Mungu, kwa kupitia Roho Mtakatifu, kwa kupitia hata watu tu uliokuwa nao karibu, kwa kupitia Pastor Mary leo anaongea na wewe. Tii sauti ya Mungu, tii sauti ya mtumishi wa Mungu, tii maneno haya nayokuambia ili uone changes katika maisha yako. Tukubaliane mimi na wewe. Mimi nataka nione maendeleo kutoka kwako. Nione kabisa kumebadilika kutoka kwako. Nione kama ulikuwa uko hospitali, uniambie nimetoka hapa hospitali. Kama ulikuwa hauna kazi, uniambie nimepata kazi. Kama ulikuwa mgonjwa hauna fedha yoyote ya kujitibu, uniambie nimeshapata fedha. Ni kama ulikuwa huna mtaji, uniambie Pastor Mary, sasa nina mtaji, nilikuwa nahangaika kweli aisee, lakini toka nilivyonifundisha siku ile na nikafuata zile formula zako, kwa kweli sasa hivi mimi nimepata kazi, na sasa hivi biashara yangu inaenda vizuri, na sasa hivi mimi nimeolewa, na sasa hivi mimi nimeoa, na sasa hivi mimi na mtoto. Ndio ninachokitaka kwako. Na mimi Mungu wangu kama uishivyo, ninataka Mungu ninayemtumikia afufue kitu katika maisha yako. Yaani arudishe kila kitu kilichochukuliwa kwenye maisha yako. Afanye mageuzi kabisa kwenye maisha yako. Zungumza na siku yako. Usinyamaze kuizungumzia siku yako. Haleluya. Namba 6, huruma ya Mungu. Utaenda kuisoma hiyo Nehemia 9 mstari ule wa 19 mpaka 21. Mungu aliwaonea huruma wa Israeli na kuwaokoa mara nyingi. Mungu aliwaonea huruma wana Israeli na kuwaokoa mara nyingi. Hata hivyo, wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani. Nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima tena vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Naam, muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu, nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao. Haleluya! Tunaona hapa Mungu jinsi alivyowaonea huruma Wanaisraeli kwa miaka 40. Kwa miaka 40 walikuwa jangwani. Haleluya. Kwa miaka 40 walikuwa hawana kitu chochote, walikuwa na shida, walikuwa hawaeleweki, walikuwa wanamfanyia Mungu mabaya. Lakini Mungu alikuwa anawahurumia. Mungu alikuwa anawahurumia daima na daima na daima. Mungu alikuwa anawapatia chakula, Mungu alikuwa anawapatia vinywaji. Tumeona pale Mungu anasema aliwapa mana, Mungu alipatia vinywaji, walikuwa wanakunywa. Lakini pamoja na hivyo wao ni watu wama tu. Mungu ni mwenye rehema, so hana hasira yeye. Haleluya, hana hasira. Unaambiwa hata nguo zao hazikuchakaa miaka 40. Hata miguu yao haikuchoka miaka 40. Inamaanisha hapo walizaa, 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 walizaa. Kwa hiyo sasa, acha nikueleze kitu. Haijalishi ugonjwa wako wewe una miaka mingapi, haijalishi biashara yako wewe haijaendelea kwa miaka mingapi, haijalishi umekosa kazi kwa miaka 5, 10, 20, 40. Mungu anaenda kukufanyia bonge la muujiza ndani mwako ndani ya mwaka huu, na nakwambia Mwaka kesho muda kama huu utashika mtoto mkononi, utakuwa na kazi mkononi, utakuwa na biashara mkononi, utakuwa umepona kabisa. Yaani wewe utakuwa unamshangilia Bwana tu. Acha nikuambie, amini amini ninakuambia, haya ninayoyasema hayatoki kwenye akili ya Mary, wala kwenye mawazo ya Mary, wala kwenye hisia za Mary, bali ni Mungu mwenyewe ndio anayekuambia. Kwa wewe ulioamua kufungua hapo katika Facebook, katika YouTube, katika WhatsApp, katika status, katika TikTok, katika Instagram, umeamua kusikiliza hii habari, ninakuambia ya kwamba Mungu amekuokoa hapo ulipo. Ninakuambia ya kwamba Mungu ameshakubadilisha. Ninakuambia ya kwamba wewe sio mgonjwa tena, hilo tatizo lako limeondoka. Tatizo lako limeondoka, wewe huna tatizo tena. Mwambie mwenzio, mwambie mwenzako, mwambie tatizo langu mimi limeondoka. Kama kazi naenda kupata kazi, kama biashara ninaenda kufanya biashara, kama tenda ninaenda kushinda tenda, zabuni zangu ninaenda kushinda leo. Yeye mwambie, yani proud of Jesus. Mlingie Yesu wako, usiache kumlingia. Hebu nikwambie kitu, mlingie Yesu. Yesu ni mwisho wa tatizo, ni ufumbuzi, hakuna mwingine tena zaidi yake yeye. Acha nikwambie siku ya leo, mwana wa Mungu, unakwenda kupokea vitu vyako vilivyopotea vyote. Mungu anakurejeshea, anakurejeshea. Haijalishi unamdai mtu kwa miaka mingapi, alichukua hela zako, atakurudishia, atakurudishia. Utakuja kuniambia. Namba yangu 0710 400 744, Pastor Mary Komba. Nasema utaniambia, utanipigia. Hizo hela unazodai utalipwa. Umefanya kazi kwa muda mrefu lakini hawakulipi. Nasema utalipwa. Haleluya. Kama Wanaisraeli walipita kwenye bahari ya Shamu, walipiga ile fimbo na wakapita, na nasema kwamba kulikuwa hakuna njia na nguzo ya moto ilikuwa ikiwaongoza. Sasa nasema na kuachilia hiyo nguzo ya moto, yule mtu ambaye unayemdai, ile nguzo ya moto ikamvute, alete hela kwako, alete kazi kwako. Kokote ulikoomba kazi utapata, utapata kwa jina la Yesu. Nehemia sura ya 9 mstari wa 22 mpaka 25. Hebu tusome. Inatuambia, pamoja na hapo ukawapa falme na taifa za watu ulizowagawia sawasawa na mafungu yao, hivyo wakaimiliki nchi ya Sihoni, naam nchi yake mfalme wa Heshboni, na nchi ya Ogu mfalme wa Bashani. Watoto wao nao uliowaongeza kama nyota za mbinguni, ukawaingiza katika nchi ile uliowaambia baba zao kuwa wataingia kuimiliki. Basi wale watoto wakaingia wakaimiliki nchi. Haleluya. Na nchi ahadi yako ni kupona, na nchi ahadi yako ni kazi, na nchi ahadi yako kufunga ndoa, na nchi ahadi yako kupata mtoto, na nchi ahadi yako uwe na uchumi mzuri na afya njema. Hiyo ndio nchi ya ahadi. Hebu tumpigie Bwana makofi. Kwa hiyo acha nikwambie mwana wa Mungu, uwe mwaminifu kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu kwako, na wewe rudisha uaminifu kwake. Yaani muwe kitu kimoja. Ninaposema kuwa kitu kimoja, yani wewe ukae ndani mwake Yesu, na Yesu akae ndani mwako wewe, na Mungu akae ndani mwako wewe, Roho Mtakatifu akae ndani mwako wewe, ili kila ukikohoa, ukisema, ukihema, wewe uko na Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu. Utamuona Mungu. Hakuna ugonjwa, hakuna kutaabika, hakuna vifo, hakuna kitu chochote nakwambia, ni raha mtupu kwa Yesu.
Haleluya! Ni raha mtupu.